Haji Manara amweka Jokate njia panda, na unakumbuka hii ni baada ya ile siku ya harambee ya Tokomeza Zero ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Walihudhuria watu wengi sana ambao Jokate aliweza kuwaalika kwa ajili ya kuja kuchangia ujenzi wa shule ya wasichana kule Kisarawe. Sasa miongoni mwa wadau ambao walikwenda pale kutoa mchango, Haji Manara, msemaji wa Simba Sports Club, alikuwepo pale vile vile na aliweza kutoa milioni 10 pale pale, na akamwambia Jokate kama atakubali kuvaa jezi ya Simba siku ya leo Jumamosi, ambapo Simba wanacheza na TP Mazembe, basi atamuongeza milioni 10 nyingine ya kukamilisha hiyo milioni 20.
Mm. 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 Mm.
Kwa maana ya kwamba hiyo 10 sasa ambayo amemwahidi Jokate ni kama tu atakubali kuvaa jezi ya Simba na kwenda kuishabikia ama kuishangilia Simba leo Jumamosi pale Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Kwani Simba, yaani kuvaa jezi tu na kushabikia Simba milioni 10 mezani.
Yeah. Milioni 10.
Kwani mkuu wa wilaya ni Yanga eh?
Jokate ni shabiki wa Yanga damu, umeona.
Damu. Kwa hiyo
Shabiki wa Yanga hakutupwa.
kwani kuvaa jezi kitu gani? Eh?
Sasa Jokate mwenyewe siku ile, kwa sababu Haji alimpa nafasi pale pale, he, niambie utavaa hautovaa?
Eh.
Jokate akasema bado sina, hakuwa na majibu. Akasema kweli unaniacha njia panda.
Inabidi ajifikirie kwanza.
Ehe, akasema ya leo ndo siku rasmi.
So leo ndo siku rasmi.
Sasa je, atavaa jezi ya Simba?
Tunasubiri kuona. Lakini mbona kazi ndogo sana ndugu yangu hiyo eh?
Lakini kuna watu walisha hapa hawatakuja kuvaa jezi ya wapinzani wao, hawatakuja kushabikia.
Jezi tu pap kushabikia. Hata umwekee kitu gani? Hata umwekee kitu gani?
Kwa sababu hata akifanya hivyo ni kama anawasaliti wanachama wa Yanga.
Lakini unajua mwisho wa siku tunaangalia kwamba Jokate alikuwa na harambee gani tokomeza zero. Na tunafahamu nini madhara ya zero hapa nchini mwetu.
Yeah.
So kuvaa jezi ya Simba, kushabikia Simba, kwanza ni leo ni mechi kama ya tuseme ni kama kitaifa, kwa sababu tunaona Simba ndio klabu pekee ambayo inawakilisha kwenye hii michuano. Si ndio maana yake? So kama utavaa kwanza jezi ya Simba, kwanza umeweka utaifa mbele kwa sababu ni timu pekee kutokea TZ ambayo ipo kule.
Yeah.
Lakini pili, ukivaa jezi ya Simba, Mheshimiwa Jokate, utavaa milioni 10 na msemaji wa klabu ya Simba Haji, hiyo milioni 10 itasaidia nini wanafunzi wa Kisarawe? Mimi nadhani utavaa kwa sababu usivae kwamba eti wewe ni Simba, avae kwa sababu ya malengo mawili: kushabikia timu ya nyumbani lakini pia kwa ajili ya wanafunzi wa Kisarawe kutokomeza sifuri au zero.
Zero.
Mimi nahisi kuvaa tu, huwezi kuvaa kwa mfano, huwezi kuvaa.
Kwa mimi hapa, kwa mtihani kama wa leo kwa Jokate ni mtihani rahisi, kwa sababu moja, ingalikuwa ni game ya Simba na Yanga, hapo ingekuwa ni mtihani.
Na Yanga. Umeona?
Lakini kama ni Simba na TP Mazembe, Mazembe ambao kwa Simba leo anawakilisha Tanzania, anawakilisha taifa.
Timu ya huko.
Kwa hiyo ana sababu nyingine ya kwamba nilikubali kuvaa, kwanza nilikuwa nimeweka utaifa mbele, lakini vile vile niliwafikiria wananchi wangu wa Kisarawe, kwa sababu milioni 10 sio haba.
Mbele. Kisarawe. Wewe mzee baba, jua kali hili.
Umeona? Lakini sasa sijajua Jokate ni mbishi na mara zote sana amekuwa akitengeneza video clip mbalimbali akimtania Haji, Yanga oe na nini vitu kama hivyo.
Aji.
Sasa je, atakubali kutengua kauli?
Yeah. Ni mtihani mmoja mgumu sana. Mimi kwa mfano, mimi mzee wangu ni Yanga. Yaani hata nguo nyekundu havai. Sio jezi tu ya Simba, hata nguo ambayo ina rangi nyekundu huwezi kumvalisha. Yaani kuna wazee ambao yani wao si Yanga, akiona tu rangi nyekundu yani unamchafua hapo hapo.
Yeah.
So ni mtihani mkubwa kwa sababu Jokate ni shabiki damu.
Pengine wewe mwana SNS, jaribu kuvaa viatu vya Jokate, niambie ungekuwa wewe ndo Jokate, ungefanyaje? Ungekubali kuichukua milioni 10 ukavaa jezi ya Simba leo kuishabikia Simba against TP Mazembe?
Milioni 10 mezani, M10 mezani, milioni 10 kuvaa jezi tu.
Yeah. Sio mchezo mzee.
Mimi navaa bwana. Kwani
So share hapo comment yako tuambie ingekuwa wewe ndo Jokate ungekubali? Tuambie kwa sehemu ya comment, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi kama bado hujafanya hivyo.
Yes.